Jioni ya leo kuko 33 catégories na inajiajouter pia mabrevet de mérite. Kuna baadhi ya ba artiste na baadhi ya ba promoteur, ba chroniqueur bile tutahonorer leo sio tu kwa ajili ya mwaka mmoja kuanzia Oktoba ya mwaka jana hadi Oktoba mwaka huu. Kuna wale pia tutabahonorer sur l'ensemble de leur carrière. Unakuta kuna wasanii legends ambao tunapatia pia matrophée, sio kwa ajili ya mwaka huu, lakini kwa ajili ya ensemble ya kupambana kwao kuanzia kwenye walianzia hadi hapa kumefikisha. Kuna wasanii ambao walipigana ili hao wengine wapate njia. Kuna wasanii ambao waliwaandalia hao wengine mazingira ili leo tuwajue. Kwa wale wasanii ambao walitutengenezea mazingira, walipambana kwa miaka mingi, leo tutakuwa pia na trophée inaitiwa ni Merita, inaitiwa Legends. Tutaipana pia, na kuna baadhi ya ba acteur mbalimbali ba industrie pia tutawapatia mabrevet za kwao. Nafikiri ni vile. Yes. Na anze basi tuingie kinagaubaga. Mkubwa shasema anafungua rasmi, tuanze basi. Yeah. Hapa ndani tungetaka tuite kiongozi wa F Staro ambaye ni partenaire officiel wa PCK Award 2023. Kama iko hapa kiongozi wa F Staro anaweza kasonga mbele naye aplacer mot de circonstance. F Staro, F Staro iko. F Staro ni kampuni ya bastyliste ambayo iko Rwanda. Vijana wa kwetu lakini wanaevoluer Rwanda. Iko mojawapo wa partenaire wetu ndio Daer ambaye ROE alipenda muhonorer akavaa t-shirt ya kwake. F Staro. Naona wako F Staro tafadhali. F Staro hayupo. Je, yuko hapa ndani kiongozi wa Uva Unit. Uva Unit ni mojawapo F Staro, F Staro, F Staro. Yeah. F Staro, tafadhali tuambie ni nini lecture yako na ni nini inaweza ukasema kwa ajili ya hawa watu ambao wanachangia kwenye industry mbalimbali za waigizaji, za wasanii, kwa kila vitengo ambao viko hapa, nini ambao uko ya kuambia leo F Star?
Merci kwanza kwa kunipatia neno. Na bonsoir pour tout le monde. Mie niko hapa kwa mtu wa F Staro. F Staro ni abbreviation. Donc ni kusema Fashion Store Classic. Ndo bakaona kuandika Fashion Star itakuwa ya mingi. Alors pour la journée d'aujourd'hui, je vous remercie d'abord kwa watu wote wanaparticiper ku journée ya leo. Mie niko hapa, niko juu ya journée ya leo comme kureprésenter Fashion Star. Tuko bawili, mais CEO wa Fashion Star haiko, mais alituma neno kuhusu journée ya leo présence yake na kalomba kwanza excuse. Alisema neno kwanza ya kwanza, analomba merci kwa organisateur kwa kumsupport pour partenariat nao pamoja, na akasema anawasalimia. Alors si wa jeune ya F Star tuko ba jeune entrepreneur ba hapa Uvira. Alors tuko hapa juu ya ba jeune, donc juu ya jeunesse, pour les jeunes stylistes, juu ya kutusupport kuvala bien na vitu tu ya bien. Si une fois unapenda kutusapoti, utatuona tuko na page sur Facebook, WhatsApp, Instagram. Tutaongea na utajua mengi juu ya Fashion Star. Na juu ya journée ya leo, juu ya wasanii, tutakuwa na neno kama watatupatia tena juu ya hapo tutaisema. Mais tuko na kakitu tulileta hapa ni juu ya nika symbole ka logo ya Fashion Star ya kupatia organisateur kwa ile moyo walitusupport sisi walipitia hao ya hapa Uvira, walionyesha roho mwema, tukasema il faut tuwapatia kitu ke le grand Piska ataweza tia hata bureau chambre ke ba petit ba fa bien participation yao. Ni kakitu ke apasha tia kani mu bureau ka F Star ni juu ya organisateur surtout puisque juu ya kukuwa na kumbukumbu ya Piska ya Fashion Star pour la présence. Alors je vous remercie na bastare na walifanya vitu ya mzuri bali tuta support.
Ok, merci aussi.
Asante sana F Staro, tunashukuru kwa nafasi hii ambayo kutuelewesha. Ndugu wananua kuongeza.
Mnaburudika. Tuite mwingine ama tupane hivi vitu
Tufanye hivi. Hapana, tufanye vitu kwanza. Tutaenda pole pole, tutakuwa tunapatia sequence. Ha? Tunapana zimoja kategori, mtu anakuja kububuza. Ama vipi?
poa
Sawa sawa, tunaanza na kategoria ya kwanza na bila kuchelewa, acha niisome hapa. Meilleur producteur ama réalisateur wa mafilm.
wa mafila
Huyu meilleur producteur ama réalisateur wa mafilm ni mtu ambaye alikuwa director wa filamu hapa kwetu. Alifanya vizuri kwa mwaka wote huu, kuanzia mwezi wa 10 uliopita hadi mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo huyu jamaa tutaenda kumpatia trofeo yake jioni ya leo na iko hapa tayari. Acha tuanze kuitafuta hapa, tuseme ni nani ambaye anastahili kwenye hii vitengo. Kulikuwa mbalimbali watu ambao walikuwa wamekuwa nominate kwenye hii kategori. Tulikuwa tumeandaa publicity yetu hapa, lakini kidogo projecteur inatusumbua, mngeona publicity mafoto mbalimbali za waliokuwa nominate. Hata tumtaje mara moja ni nani Aroi ambaye alikuwa kwenye hii, lakini si wewe utamtaja, si wewe.
kama nani
Acha kwanza. Meta chako changu tafadhali sogea, ni wewe utapana hii trophy kwa meilleur réalisateur wa mafilm kwa mwaka wote huu. Tafadhali njoo mbele mzee, utamkabidhi wewe mwenyewe kwa mikono yako kama vile serikali, na unampatia nguvu, energy yako na mlegee ili aendelee tena kufanya kazi nzuri ya meilleur réalisateur hapa kwetu.
Catégorie meilleur réalisateur film, les nominés sont KM Le Pro, Logic.
Yes, yes. Aha.
chapa basi makofi, piga kama makofi kidogo.
Catégorie meilleur réalisateur film, les nominés sont KM Le Pro, Logic Jamel
Mko nasikia?
et Proté Tembo.
Sijui kama mnasikia mwacha fujo.
Ni publicité ile. Acha tusigawe sana. Aliyekuwa na ameonekana kwamba aliongoza katika kitengo hiki kwa mwaka huu mzima kama producteur réalisateur wa filamu kwa mwaka huu ni bila kukawia KM Le Pro.
KM Le Pro.
Tupe makofi, pana makofi kidogo, makofi kwa producer na réalisateur mkubwa ambaye alionekana kwa mwaka huu.
Respect. Chapa makofi kwa KM Le Pro. Ndio producer ambaye aliongoza.
Nafikiri pale se aninanimitie, maana sisi tunakubaliana kwa kazi ya jamaa ni mtu wa ajabu sana.
Ndio.
Tupige makofi anapokuja mbele.
Piga makofi.
KM Le Pro haja hapa mbele apokee tuzo yake kwa mikono ya kiongozi wa service ya jeunesse urbaine ili aweze kumlegea pouvoir na puissance ya mwaka mwingine huu wa kufanya kazi tena. KM Le Pro iko hapo?
KM Le Pro.
Tafadhali, hatuna muda mwingi sana, asonge mbele. Mzee tumeshamtia wima hapa. Kiongozi tumemtia wima hapa. Tafadhali iko wapi? KM Le Pro. KM Le Pro. Aha. Anasema kwamba iko Baraka lakini iko na management yake ambaye amemrepresente hapa. Na fikiri nitamuita kiongozi mkuu utendaji ili aweze kusimamia swala nzima hili la kuweza kupana trophy hii. Iko tayari hapa. Na nipatie ile trophy niweze kumpatia kiongozi akabidhi kwa KM Le Pro na niandalie brevet yake ili tuweze kumpatia aliyesimamia tuzo hii. Kwanza mzee yeye ndio iko na uwezo wa kumpatia ile kumlegea pouvoir. Ule jamaa amefanya kazi kubwa sana mzee kwa mwaka wote huu, na mumlege energy ambaye itamsaidia ili asonge mbele tena. Huyu ni management ya kwake. Tutape makofi kwa ajili ya KM Pro kustahili trophy hii ya meilleur réalisateur wa film hapa kwetu Uvira. Yes. Ni kwa mikono ya kiongozi Metro Chako Changu. Asante sana mzee kwa kulegea pouvoir yako kwa hiyo kijana wako ili aendelee tena kufanya kazi nzuri. Yes, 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 yes. Yep. Ninaambiwa kwamba hata tufanye hivi. Sisi tunapenda sana mziki na tunapenda tusupport mziki sana. Hata tupate dakika 2 ya kumpokea huyu jamaa. Tumemtoa Bujumbura kuja hadi hapa. Si ndio? Nani anataka asikie Mr. Champagne El Kalaringa wesho wesho, la force qui force toutes les portes qui ne sont pas forcées. Yuko hapa tunampokea.
Ule ambaye anaitwa nani?
Ako yeye akishindikizwa na DJ Fani na delegation yao mzima, na yuko hapa tayari. Mnisaidie makofi tumpokee Mr.
Chapa makofi, chapa makofi kwake Mr.
Champagne El Kalaringa Wesho Wesho.
Champagne.
Yuko hapa na force pour force, toutes les forces qui ne sont pas forcées.
Aselo ni
Tafadhali ingia, watu wakupokea, wameshaanza kupatia makofi bwana.
Mafiosionto.
Makofi na kuwa expire, acha ukute bado iko hewani. Yes.
Asenjo vyake.
Yes, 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 anasema ndobi yake.
Mr. Fiosionto.
Anasema ni maneno yake hiyo ya kuwekana msuspense. Anasema ni maneno yake, tafadhali.
Vous voulez avancer? Yes.
Yeah.
Vous voulez avancer? Yes. Un vrai combattant doit avancer sans s'arrêter. Si ça ne va pas, vaut mieux reculer pour bien sauter. Dieu n'a jamais été injuste. Nye, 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 nye.
We.
Avançons. Avancez, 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 avancez. Reculez, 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 avancez.
Papi Prosper Kaposho.
Chapa makofi, chapa makofi kwa Mr.
Chapa makofi mazuri kwa Mr.
Champagne. Piga makofi, piga makofi kwake.
Champagne El Kalaringa. Wesho wesho mzee wa show, mzee wa energy, mzee wa sherehe, mzee wa kazi, akishirikiana na DJ Fani na delegation Kabambe kutoka pale Bukavu, Bujumbura.
Anaitwa Mr. Fiosionto. Chapa makofi kwake dada. Chapa makofi kwake Champagne. Delegation kutoka Bujumbura.
Yeah, yeah, yeah.
Chapa makofi kwake kama unampenda.
Ah. Yes. Ah.
Attention, stop.
Munampenda Mr. Champagne, mumpendi?
À gauche, gauche.
Munapenda Mr. Champagne, mumpendi? Tumurudishe. Basi hapa makofi kama unampenda.
Oh. Sawa sawa. Tumempokea huyo ndugu yetu.
Eske mnajua Mr. Fiosionto?
Vous voulez avancer?
Mnamjua hapa? Unapenda aimbe?
Sawa sawa.
Acha kwa tutoe hivi hapa.
Okay, okay. Tumempokea Mr. Champagne ndikizwa na DJ Fani kutoka Bujumbura na delegation ya wazima. Acha tuchukue nyingine kategoria ambayo inafuata kuwa ya pili, na hii kategoria bila kawia inaitwa filamu ambayo ilichukua nafasi kwenye mwaka huu mzima. Maana yake meilleur film ambayo ilitrend mitandaoni, watu wakaitafuta mpaka kwa maedition.
Ambayo mpaka wakachoka.
Hii film ilitembea Marai, ikapanda Shishi, ikashuka Kabindula. Maana mwaka wote huu ilikuwa inaendelea mpaka na batate wanaijua.
Ni yeye tu.
Batate wanaijua.
Na wakitundu.
Kitundu ilikuwa kayaja. Yes, bila kukawia filamu hii kwa kuipana tunzo ya kuhusu filamu ya mwaka mzima, tutaenda kumuita pembele mzee wetu Baba Floris, sijui kama angali ndio hapana hii trophy.
Acha yake ya kwanza hivi.
Mzee tafadhali karibu kwa makofi yenu tupokee mzee wa culture et des arts.
Chapa makofi, chapa makofi.
Yeye tena ni acteur wa mafilme, ndio iko na ile honor ya kupana hii trophy yetu ya leo ya kuhusu meilleur film ya mwaka. Bila kuitaja, bila kukawa nitaja si vile. Bali ni gani?
Sema tu hapo.
Banajua za mingi mingi, lakini kuna moja ilishinda zote. Hii moja ilishinda zote kwa mwaka huu. Inaitwa Shuvyo. Sasa hii kategoria nyingine inahusu na film.
Nasoma.
Hiyo sasa ni meilleure actrice. Maana katika wale ambao wanacheza mafilamu kuna wale mabinti ukimpatia role hata ya kubeba mimba utazani ya kweli.
Anabeba, anazala, anamulea.
Aha. Aha. Sasa kuko yule Chris mwenye mwaka wote huu ametufurahisha kutokana na mafilme zake pene alitourne eko façon yake ya kufanya role mu film, utafikiria pene iko ni real.
Baki anakuwa Maria au anakuwa nani?
Utazani réalité tu mu film. Donc voilà, ce soir tunataka kusema ni nani ambaye alistahili kuwa actrice favorable.
Catégorie meilleure actrice de nomination Linda
Yep, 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 yep. Na bila kukawa ni Zuena.
Zuena.
Chapa makofi kwake dada Zuena.
Makofi kidogo kwa Zuena, ndiye ambaye alikuwa mwanadada mcheza filamu mzuri wa mwaka wote huu.
Huyo ni dada ambaye alijitolea sana Mwanadada bora.
Aliongoza kurole mbalimbali zile alicheza kwenye filamu.
Ewa, iko mkundi gani?
Ha?
Iko mkundi gani?
Ah, wewe ndio utataja makundi.
Hapana, mimi sijui.
Haujui? Au angalia kifilmu za nyumbani.
Naangalia tu, namwangalia yeye tu.
Sinaona kama tunashinda kusupport vya kwetu.
Namwangalia yeye tu.
Nataka tuzoe, tafadhali asogee mbele. Kiongozi wetu ndio atampatia trophy. Apatie Zuena tafadhali.
Chapa makofi kwake dada Mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mwaka huu.
Iko hapa Zuena. Njoo tukupatie trophy yako bwana. Njoo, unajua toka wapi? Toka China hii trophy. Toka China hizi trophy.
Zuena.
Njoo tukupatie.
Zuena ambaye tunamuita hapa sasa hivi ni kutoka kwenye filamu.
Karibu.
Chapa makofi.
Ni kutoka kwenye filamu ambayo inaitwa Dunia ya TSL Entertainment.
Anaitwa Zuena. Na ni Zuena lakini ni Zuena, haiko Zuena. Zuena tulia.
Yes. Acha tuchukue huyu hii kategoria alafu tusikie mziki tena kidogo. Sababu mate kidogo inaweza kukauka. Lakini acha nitaje ni kategoria ambayo tena inahusu film. This time round inaitwa acteur wa mwaka. Kuko ba acteur mbalimbali ambao mwaka huu walifanya kazi nzuri sana. Nilikuwa nasema kwenye radio jana kwamba akaniuliza sasa kwa habari za fair play utasemaje? Nikamwambia bwana, kila mtu anajua makali ya mwenzake. Na kila mtu anajua mie niko mchezaji lakini Messi iko. Kila mtu anajua mimi nafanya hiki lakini najua uwezo wa wengine. Na huyu jamaa tunamuita hapa mbele kwanza anafanya vizuri sana na anatangaza sanaa yetu nje.
Sana. Sana.
Alipata mpaka na mavoyage mwaka huu kwenda huku na kule kutangaza sanaa. Maana ni mtu ambaye anastahili kabisa.
Ndio.
Bila kukawa Abema Charles, Abema Charles.
Aha. Abema Chazi. Chapa makofi, chapa makofi kwake Abema Chazi.
Abema Charles ndo acteur wetu wa mwaka.
Mara najua kundi gani mara.
Unajua kundi yake? Umefuata nani movie?
AC Company.
AC Company.
Yes.
Aroi anajua kundi maraba.
Basi chapa makofi kwake Abema Chazi.
Chapa makofi Abema Charles hapa mbele tumpatie tuzo yake kama vile actor ambaye alikuwa best actor kwa mwaka wote huu ya kwa échéance hii kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana hadi mwezi wa 10 mwaka huu.
Okay. Ule ni baba. Yes. Ndio.
Tutaita hapa mbele kiongozi wetu wa PCK Entertainment, baba yetu, grand frère yetu Akili Big Snow, ndio atampatia huyu kaka trofea yake Abema Charles ambaye zaidi ya kuwa actor bora lakini pia ametangaza usanii wetu na movie zetu huko nje.
Amefanya vizuri. Basi apendelea. Anaitwa Chibucha. Toujours AC Company. Ndio. Chibucha. Chief. Mtoto wa mama. Mtoto wa nyumbani.
Yes, asante, asante sana, asante. Yeah. Nafikiri tuko na haja kusikia mziki, ama sio? Tunahitaji kusikia mziki, ama sio? Tuendelee tusiendelee? Mniambie tuendelee tusiendelee? Mziki ama si mziki? Mziki ama si mziki? Eh bana, ni mziki bana. Ona jamaa anafanya fujo, anafunja nani? Eh bana, tafadhali, protocol iko wapi?
Wanamtoa tu nje.
Eh bana. Yes, tunataka tumsikie jamaa. Kibinafsi ni kakaangu, lakini ni mwanamuziki mzuri sana na amekuwa anafanya vizuri akiwa pale Bujumbura. Muziki wake umetambuka mipaka yote ya Bujumbura. Umeenda chini ukafika kwenye maji ya Ocean, ukapanda juu ukafika kwa Pole Nord, ukaenda pembeni ukafika Australia, ukaenda huku ukafika Rusi.
Aha. Aha.
Huyu mzee ni mzee wa show kabisa, naye anaitwa si mwingine ni nani?
Aha. Mr. Champagne.
Mr. Champagne, tumchape makofi tafadhali.
Chapa makofi kwake Mr. Champagne.
Yes, El Kalaringa, washo washo. La force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Mzee wa kazi, tunakukaribisha mbele tafadhali, njoo utubwagizie show tusikie kidogo damu inatembea kwenye mwili wetu.
Mpige kwa makofi, mpige kwa makofi. Mnapenda Mr. Champagne au mpendi? Mpige basi makofi.
DJ atupatie kubagizo bwana. Tumekauka sana mbona. Anza kidogo anapokuja. Tunampokea huyu kakangu. Atupatie show hapa kidogo tutingizike, bia ishuke vizuri, ishuke vizuri.
Mr. Champagne kwenye stage.
Fanta ishuke vizuri. Yes. Tunapokea Mr.
Vous voulez avancer?
Champagne El Kalaringa.
Yes. Vous voulez avancer? Yes. Un vrai combattant doit avancer sans s'arrêter. Si ça ne va pas, vaut mieux reculer pour bien sauter. Dieu n'a jamais été injuste. Nye, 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 nye.
We.
Avançons. Avancez, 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 avancez. Reculez, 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 reculez. Avancez, avancez, avancez,